Bwana Yesu asifiwe sana popote mlipo, karibuni ndani ya Radio Fortune Africa kuwe na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Pia karibuni ndani mwa kipindi Mwanga wa Baraka, ukiwa nami Mathew Ndeva, na ni asante pia kwa sababu ya rehema tele na neema tele ambayo ametupatia. Na kwa wakati huu tunaenda katika kitengo kizuri ambacho tunakiita wanawake katika maandiko, hawa ambao walifanya vitu vizuri na hawa ambao tunaweza iga kwao, wanawake wanaopatikana katika maandiko. Lakini leo hii tunataka tumtazamie mwanamke kwa jina Yezebeli. Yezebeli ni nani? Katika Biblia tunaangalia vizuri sana, alikuwa ni mke wa mfalme wa Israeli Ahabu. Huyu mwanamke hakuwa Mwisraeli, hakuwa Mwisraeli na hakuabudu Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Isaka na Ibrahimu, hakumwabudu muumba mbingu na nchi. Badala yake huyu aliabudu mungu wa Kanaani aliyeitwa Baali. Huyu mwanamke alikuwa akiabudu Baali, na katika tabia, mienendo na vitu alivyovifanya na uwezo na nguvu alizokuwa nazo kifalme, alifanya vitu vikabadilika katika taifa la Israeli. Mwanamke huyu Yezebeli ambaye alikuwa ni malkia, alitua na kuwafanya wengi kupotoka na kuiwacha njia ya Mungu. Alifanya wengi kugeukia miungu na kuacha kumwabudu Mungu aishiye milele. Alikuwa na tabia ya uchochezi, aliwachochea watu wengi wakawachana na Mungu na wakaanza kuabudu Baali. Katika tabia zake na uchochezi wake aliwafanya wengi kusonga mbali na uwepo wa Mungu na kukaa mbali na nguvu za Mungu. Siku zote alikuwa ni mtu shujaa, shujaa kabisa. Alitumia mamlaka yake kusukuma vizuri. Sehemu nyingi za ibada zilibadilika. Alifanya wengi wakawacha ibada za Mungu na wakarejea kwa ibada ya kuabudu sanamu na kukaa mbali na uso wa Mungu. Tabia hizi zikatika mizizi Israeli. Alikuwa na uwezo wa kumaliza hata mtu na kumtoa uhai. Hakuwa mchezo wa siku zake. Siku za uhai wake alijaribu kunyosha mkono wake na kuwafanya hata waliokuwa mitume, watumishi wa Mungu, manabii wengi kutoroka na wengi kukataa kukaa karibu naye. Alikuwa mtu ajabu, hakupenda ukweli na siku zote aliupenda uongo, na uongo ulikuwa uchochezi mwingi aliyoutumia. Unaposoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 4 na Mfalme wa Kwanza 13 ama Wafalme wa Kwanza 19 1 hadi 3, unazipata habari hizi kwa undani na kwa uzuri kabisa. Yezebeli na tabia na mienendo yake na jinsi alivyokuwa. Yezebeli alisema uongo mwingi kuhusu watu, alipata umaarufu kwa ajili ya uchochezi wake, kulingana na kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 21 8 hadi 16. Mwishowe alionekana mtu bora zaidi machoni pa walio wengi, na akafanya wengi wakaona kweli, huyu Mungu wa taifa la Wakanani ambaye anaitwa Baali anaweza, ana nguvu. Maana wengi katika sehemu ile alimake sure wananyamazishwa, wasiamke tena, wananyamazishwa, wasionekane tena na wakome kabisa. Kila wakati alihakikisha yeye ndiye kusema katika taifa lile. Siku zote unaposoma Wafalme wa Kwanza 21 na 23 na Wafalme wa Pili 9:10 na Wafalme wa Pili 10, Wafalme wa Pili 9:10, 32 hadi 37, unayaona mambo yale kwa undani sana. Tutajifunza nini? Nasema hivi, kuna vitu vingi. Bwana amekufanya kuwa mke na amemfanya mmeo kuwa katika cheo fulani, kuwa katika umaarufu fulani. Je, utatumia nguvu zile ulizonazo kuujenga mwili wa Mungu, mwili wa Kristo, ama utawatesa wengi na kuwatoa wengi kwa Kristo? Tunasonga sana kuzungumzia habari za wanawake na hasa katika maandiko. Na ndio tunasema leo hii, ikiwa Mungu amemfanya mmeo kuwa kiongozi mahali, zitumie nafasi za uongozi ule kujenga wengine, kujenga mwili wa Kristo, kujenga kanisa la Mungu, kujenga wengi kufahamu Jehova. Maana una mamlaka, una uwezo, mahali uliko hapo unalolisema lina nguvu zaidi. Kwa leo hii tutazungumza machache sana kumhusu mama huyu Yezebeli, lakini juma lijalo, Jumamosi, tutayaweka mambo bayana na kuyachimba kwa undani, na Mungu wa amani atakubariki.
Bariki sana. Lakini kwa leo wacha tufike hapo. Jina la Baba litukuzwe, liinuliwe. Lakini ufahamu hili, Yezebeli alikuwa mpotovu, mtu aliyepotoa njia ya watu wa Mungu na kuifanya njia hiyo ikaharibika. Alifanya wengi wakawachana na imani na kupotelea kwa vitu vingine. Alifanya maabuduo ya sanamu kupata umaarufu na kutoa maabuduo ya Mungu wa Israeli. Na Biblia inasema kwamba wamwabuduo Bwana inampasa kumwabudu katika roho na kweli na kujenga msingi wao katika maabudio. Mungu atusaidie katika sehemu hii ya kuwafahamu wanawake katika maandiko, tunapo leo chunguza na kuyajua maisha ya Yezebeli kwa undani na kwa uzuri na kwa upana na kwa marefu yake. Mathew Ndeva ndio jina langu, nasema tutakoma hapo. Bwana walinde, awatunze na awabariki sana. 45 61 46 8, hiyo ni till namba yetu. Pia unaweza simama na kituo hiki kwa maombi na kwa msaada wako na kwa sadaka yako kutusaidia kutamba na kufika FM. Itakuwa ni baraka sana. Bwana wa majeshi awalinde, watunze. Asante na karibuni sana popote mlipo.